Au wangedai kabla ya mashindano kuanza, wangekuwa wanaeleweka, lakini kwa nini wanadai leo? Ligi itaisha kama kawaida.
Itaishaje na mtu kagoma kucheza?
Hata akigoma, kwani yeye nani? Madrid amewahi kugoma, lakini La Liga si ilienda, si ilichezwa. Wewe sikiliza, achana wazee wanashinda Jangwani kila siku, wale wana interest zao. Yaani achana nao kina Mzee Msumi, watu wanashinda kila siku Jangwani, wewe unawazungumzia. Wewe unafikiri wao pale wanashika nini wanashinda pale kila siku? Kuna watu wanapigania interest zao, wanajua leo Engineer Hersi akiondoka pale hawataokota. Wewe unafahamu masiara ni TFF na bodi ya ligi watumie kanuni kama ambavyo zinaeleza kwamba Yanga wanastahili kuadhibiwa, waadhibiwe. Sasa kama Yanga anashindwa kutii kile ambacho TFF na bodi ya ligi wanakihitaji, maanake aadhibiwe tu, hakuna kitu kingine. Zimebaki siku mbili ndio mchezo uchezwe, bado Yanga hawaoneshi dalili za kutaka kucheza mechi, maanake mchezo hauwezi kuwepo. Lakini mchezo unaweza ukawepo kikanuni. Simba akaenda uwanjani wakapewa alama zao tatu vizuri bila shida yoyote. Sasa sehemu ambayo inaweza kuathiri sana bodi ya ligi sasa hivi ni kwenye maamuzi ambayo watayafanya ambayo sio ya kucheza mchezo wa dabi, na kiongozi ambaye ameshawishi timu kugomea mchezo atafungiwa kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Yanga wanadai ndio, hakuna taasisi kwanza ambayo duniani haidaiwi.
Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukani beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Alex Ngereza, mwamba kweli kweli. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo, masakata ambao kwa hivi sasa yanaendelea, lakini pia tetesi za usajili tayari zimeshaanza kushika hatamu. Kila kukicha wachezaji wakubwa wanahusishwa na vilabu vikubwa vya hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini je, mustakabali wa ligi kuu Tanzania bara msimu unaenda kuishaje? Alex Ngereza anaenda kutupa taswira ya nini kitaenda kutokea hapo baadaye. Ngereza, habari yako?
Nashukuru Mungu.
Mzima wewe?
Niko sawa.
Alex Ngereza, kutokana na kile ambacho kwa hivi sasa kinaendelea baina kati ya Young Africans dhidi ya shirikisho la mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa wewe kama mchambuzi wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania, busara zako ama zipo wapi, ama maoni yako ni yapi?
Mimi kwanza kwa vitu kama sina busara. Kwa sababu hata pia nikiweka busara mimi sio mfanyaji wa maamuzi. Lakini hili ni swala ambalo linahitaji zaidi kanuni. Nafikiri kanuni kila mtu anazijua kwamba ni unapofanya kosa au yani ukipangiwa kwenye ratiba na usipotekeleza kile ambacho umepangiwa kufanya kwenye mpira, manake utaadhibiwa na watu ambao wamekupangia. Sasa tufuate tu kanuni kwamba kama Yanga wameamua kulalamika kuja kwa njia hii, basi TFF na bodi ya ligi watumie kanuni kama ambavyo zinaeleza kwamba Yanga wanastahili kuadhibiwa, waadhibiwe. Lakini unajua kwenye kanuni zetu za ligi kuu hakuna kanuni ambayo inawabana bodi ya ligi au TFF au inasababisha hao watu wawili waadhibiwe, kwa sababu wao kanuni pia zimewapa room ya kufanya maamuzi, aidha kuahirisha mchezo au kuvunja mchezo au kuadhibu mtu. Manake vilabu vinapaswa kutii kile ambacho TFF na bodi ya ligi wanakihitaji. Sasa Young Africans anaonekana kwamba hataki kutii kile ambacho TFF na bodi ya ligi wanakihitaji. Sasa kama Yanga anashindwa kutii kile ambacho TFF na bodi ya ligi wanakihitaji, manake aadhibiwe tu, hakuna kitu kingine.
Ndio. Kwa hali ilivyo na haya mambo yanavyoendelea, unauona mchezo tarehe 15 ukienda kupigwa? Na je, endapo Young Africans wasipopeleka timu na bodi mpaka hivi sasa hawajatoa waamuzi kuelekea katika mchezo huo, si kawaida.
Dabi haiwezi kuchezwa kwa sababu hata hao TFF wenyewe mpaka sasa hivi hawajatoa ratiba, hawajatoa hata hawajatangaza waamuzi wa mchezo. Lakini pia sioni kama Young Africans wana uwezo wa kubadili maamuzi kwa haraka kukubali kwenda kucheza mchezo wa dabi. Leo ni Alhamisi, kuna Ijumaa na Jumamosi. Technically zimebaki siku hizi mbili. Siku ya tatu ni siku ya mchezo wenyewe. Sasa kama zimebaki siku mbili ndio mchezo uchezwe, bado Yanga hawaoneshi dalili za kutaka kucheza mechi, maana yake mchezo hauwezi kuwepo. Lakini mchezo unaweza ukawepo kikanuni kwamba TFF na bodi ya ligi wakapanga zao waamuzi, waka officiate vitu vyote vinavyotakiwa.
Simba wakaenda uwanjani wakapewa alama zao tatu vizuri bila shida yoyote. Sasa sehemu ambayo inaweza kuathiri sana bodi ya ligi sasa hivi ni kwenye maamuzi ambayo watayafanya ambayo sio ya kucheza mchezo wa dabi. Kama wataamua kuahirisha tena mchezo, maanake Simba nao watagoma. Simba nao wakigoma ngoma inakuwa draw. Lakini Simba wakienda kushtaki pia wao wana mamlaka, wana haki zaidi kwa sababu wao watahoji kwa nini bodi ya ligi wameahirisha mchezo. Na kama sababu za bodi ya ligi zitakuwa ni Yanga kugomea mchezo, manake watarifaa kanuni kwamba timu ambayo itagomea mchezo itatakiwa kutozwa alama 3 na kupigwa faini ya shilingi milioni 5, na kiongozi ambaye ameshawishi timu kugomea mchezo atafungiwa kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Watataka sasa Yanga waadhibiwe. Onichi hata kama Simba wataamua kwenda kushtaki kwenye mahakama usuluhishi wa michezo duniani, bado atasikilizwa kwa sababu kanuni, wao wako ndani ya kanuni. Na TFF na bodi ya ligi mpaka sasa wako ndani ya kanuni. Ikitokea mabadiliko yoyote yale, maanake bodi ya ligi wenyewe ndo watakuwa wamejitoa kwenye kanuni. On which Simba wanaweza kulalamika na wanaweza wakawa na hoja za msingi zaidi.
Ndio. Young Africans wanadai madai.
Sasa Yanga wanadai ndio. Hakuna taasisi kwanza ambayo duniani haidaiwi. Yaani kila taasisi inadaiwa. Umeelewa eh? Sasa kama taasisi inadaiwa, manake kuna makubaliano ya malipo ya hayo madeni. Yanga wanadai kwamba hawajalipwa pesa ya ubingwa kuanzia 2010 kwa miaka mitatu.
Miaka mitatu.
20, 21, 22, 22, 23, 23, 24 hawajalipwa. Sasa miaka yote walikuwa wapi hawajadai? Wanakuja kudai leo baada ya kuibuka sakata la dabi. Jiulize hapo eh. Kwa nini wanadai leo? Maana yake Yanga wanataka kuhamisha mjadala wa dabi uje kwenye madeni ili kuaminisha wanachama wao kwamba kweli wanaonewa. Hata kama ni haki yao, lakini kwa nini waidai sasa hivi? Wanachokifanya Yanga ni kutaka kuonesha wanachama wao kwamba TFF inawaonea Yanga. Na wakijumlisha swala la dabi na hili linaweza kuwa logic au inaweza kuwa ni sehemu nzuri kwa mashabiki au wanachama wa Yanga kuanza kuilaumu TFF. Lakini hawakupaswa kudai kwa wakati huu.
Ndio.
Walipaswa wao kwenda kushiriki mashindano mpaka yafike mwisho. Of course wameshashiriki mashindano mpaka amefika mwisho kwa sababu bado mchezo mmoja wa fainali. Maana yake walitakiwa kwenda kushiriki fainali ndo wadai. Au wadai kabla ya, au wangedai kabla ya mashindano kuanza, wangekuwa wanaeleweka. Lakini kwa nini wanadai leo? Wamedai leo kwa sababu wanataka kuwaonesha wanachama kwamba TFF inawaonea, kitu ambacho sio sawa. Tunasema kuna kitu tunasema unatafuta ile public sympathy, yes, ndio ambao Yanga wanahitaji, kwamba wamefika wakati ambao jamii inawaelewa vibaya. Sasa ili kujisafisha kwenye jamii ni kutengeneza mpango mwingine wa kujisafisha. Ndio kitu ambacho Yanga wamekifanya, kwamba ndio wanaidai TFF sawa, lakini hiyo pesa ni ya miaka mitatu iliyopita. Kwa nini hamkudai tangu mwanzoni mwa msimu? Kwa nini mmekuja kudai leo? Manake mnatafuta sehemu ya kujitengenezea mazingira ya wanachama na mashabiki kuona kwamba nyinyi mnafanyaje, mnaonewa, wakati sio kweli. Yes.
Unaiona ligi yetu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikienda kuishaje baada ya sakasaka hili ama sekeseke hili kuendelea, na kila kukicha watu wanazidi kuwa na shauku wa kutaka kulijua linaenda kutamatikaje.
Yaani ligi itaisha kama kawaida.
Itaishaje na mtu kagoma kucheza?
Hata akigoma, kwani yeye nani? Madrid amewahi kugoma, lakini La Liga si ilienda, si ilichezwa. Al Ahly anagoma, ligi yao sinaisha. Hata huku kwetu Yanga anagoma na ligi itaisha. Cha msingi ni bodi ya ligi kusimama kwenye kanuni. Wakisimama kwenye kanuni, Yanga hawawezi kugoma, lakini wakiamua wakitetereshwa hivi na wao wakatetereka, watajikuta wanaingia kwenye matatizo ambayo yanaweza kupelekea ligi ikashindwa kumalizika kwenye njia ambayo inatakiwa. Lakini wakiamua kusimama imara, ligi inaenda kuchezwa vizuri na inaisha vizuri bila shida yote, kwa sababu Yanga asiposhiriki mechi si anaadhibiwa tu. Shida iko wapi? Anaadhibiwa tu, anapokwa alama, anapokwa alama.
Lakini wazee wa Yanga tuliweza kuwasikia kwamba hawawezi
Achana, acha wewe, sikiliza, achana wazee wanashinda Jangwani kila siku, wale wana interest zao. Yaani achana nao kina Mzee Msumi, watu wanashinda kila siku Jangwani, wewe unawazungumzia. Wewe unafikiri wao pale wanashika nini wanashinda pale kila siku? Ha?
So wazee wa klabu.
Wewe unaona mzee wa klabu anakaa klabuni. Hiyo klabu ndio inamlisha. Wale wana interest zao, achana nao. Yaani ujue Hawa watu ambao wanasema hatuchezi ni wale wazee ambao asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12 wako Jangwani. Ni wale mashabiki wa Yanga ambao kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni wako Jangwani. Na kwenye kila tukio la Yanga wapo. Ina maana wao hawana kazi nyingine ya kufanya, wao ni Yanga tu. Hao ndio ambao wanasema hatuchezi. Yanga waitishe mkutano mkuu wa wanachama wa dharura, wanachama waseme hatuchezi. Wanachama wote kwa pamoja akisema hatuchezi kwenye mkutano mkuu wa wanachama, na mimi naunga mkono. Lakini siwezi mimi kupoteza muda kuzungumza watu kina Mzee Msumi kila siku wameshinda pale Jangwani. Sasa hivi hapa saa 7 hii ukifika pale Jangwani unamkuta. Sasa mtu kwa hivyo kwa nini asilala, kwa nini asiunge mkono viongozi ambao wako pale? Wewe hizi mechi yani hizi Simba na Yanga zina vitu vingi, wewe uvijui. Mimi sasa ndo nakwambia kuna watu wanapigania interest zao, wanajua leo Engineer Hersi akiondoka pale hawataokota. Wewe unavaa masiara nini wewe?
Kwa watu wanataka kuokota.
Hao wanakuokota. Yaani wewe kwamba unapenda kukaa sehemu yenye njaa. Wewe hebu niambie kwa mfano, unaenda sehemu unashinda kila siku, huna faida napo, unaenda kila siku unashinda kila siku unashinda. Wewe unaweza?
Siwezi kupoteza muda.
Eh?
Siwezi kupoteza muda.
Huwezi kupoteza muda, si ndio? Maanake pia watu ambao wanashinda Jangwani kila siku, kuna kitu wanapata, ndio maana wanashinda pale. Na ndio hao wanasema hatuchezi. Ndio hao wanaosema hatuchezi. Nenda watu wa Arusha pale, Mbeya, Songea, Iringa, sijui wapi, waseme hatuchezi. Uone. Watu watawatoa mchana kweupe.